Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, nini kinachofuata kwa raia wa Nigeria waliokimbia machafuko Afrika Kusini? Jibu ni hivi punde. Baadaye, Kenya yaanzisha chanjo ya malaria iliyofanyiwa majaribio kwa muda mrefu. Kisha tutatizama pia mgogoro wa kibiashara baina ya nchi kubwa ya kiuchumi duniani. Athari zake ni zipi katika teknolojia? Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usiondoke. Naam, karibu karibia katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Tuzungumzie hasara iliyosababishwa na uvamizi wa wageni, yani xenophobia. Mashambulizi haya ya hivi karibuni yamesababisha zaidi ya raia 187 wa Nigeria kurejea nyumbani kufuatia wito wa serikali yao. Raia hao wamerejeshwa na ndege ya Air Peace huku wakiwa na mabango yanayopinga vitendo vya uvamizi kwa wageni, wakilalamikia pia hasara kubwa walioipata. Hili ni kundi dogo tu la raia wa Nigeria waishio Afrika Kusini. Itakadiriwa kwamba zaidi ya raia 27,000 wanaishi Afrika Kusini. Zimbabwe pia imefuata mkondo ikitangaza mpango wake wa kuwarejesha raia wake 171. Raia 187 wa Nigeria waliokuwa wakiishi na kufanya kazi Afrika Kusini wamerejea nyumbani kukimbia vurugu dhidi ya wageni zinazofanywa na baadhi ya raia wa Afrika Kusini. Serikali ya Nigeria ilitoa usafiri wa bure kwa raia wake wote waliotaka kurejea nyumbani kukwepa vurugu hizo. Zaidi na Peter Mwangangi.
Jumatano usiku, raia 187 wa Nigeria walirejea nyumbani kutoka Afrika Kusini. Wengi wao ambao ni wafanyabiashara walipata hasara kubwa, lakini nyuso zao zilijawa na furaha ya kurejea nyumbani.
Mali ambazo tumezipoteza katika duka letu ni kama randi milioni 4 na zaidi. Walichoma nyumba, mali zote zilipotea. Matatizo lukuki. Tumechoka kwa kweli.
I lost a lot. I lost a car.
Tumepoteza vitu vingi sana. Gari langu lilichomwa. Baadhi ya maduka yalivamiwa, ingawa la kwangu lilikuwa salama. Nimefurahia kurejea nyumbani.
Je, una mpango wa kurejea?
Hapana, sitarajii kurejea tena kwa sababu nilikuwa na vibali vya kuishi. Kurejea kwangu nyumbani ina maana nimeachana navyo vyote.
Mkurugenzi mkuu wa Air Peace ambayo ilijitolea kuwaleta raia hao bila malipo yoyote, anaelezea sababu ya wao kufanya hivyo.
Wengi wao wamepoteza kila kitu. Karibia kila mmoja wao alipoteza kila kitu alichojipatia kwenye maisha yake. Sio kila mmoja anayerejea alikuwa mhalifu. Sisemi kwamba hakukuwa na wahalifu kabisa, lakini sio wote. Naamini serikali itazungumza na benki mbalimbali sambamba na wadau wengine kuona namna ya kusaidia maisha ya watu hawa.
Kabla ya raia hawa kurejeshwa kwao, serikali itapitia kwa umakini wasifu wa kila mmoja.
Immigration will profile you.
Uhamiaji utahakiki taarifa zenu. Wakati wa kufuata mizigo yetu, tutahakikisha kuwa kila mmoja ni raia wa Nigeria. Kisha tutawapatia namba za simu na nauli ya kwenda nyumbani. Halafu baada ya hapo tutawasiliana kwa hatua zinazofuata.
The major problems we see in this situation is communication.
Tatizo kubwa tunaloliona hapa ni mawasiliano. Tutawapatia nambari za simu watakazozitumia kwa miezi miwili zikiwa na muda wa maongezi wa dola 110. Ni muhimu. Kisha tutawapatia nauli za kurejea makwao. Halafu tutawapatia elimu ya ujasiriamali ili waweze kujiendeleza pamoja na kuwapatia mitaji ya kuanzisha biashara. Na huo ndio mwanzo tu.
Financial support to start a small business. So that will be the beginning.
Hili ni kundi la kwanza kati ya mengi yatakayorejea kutoka Afrika Kusini. Bila shaka raia hawa watapata amani katika nchi yao.
Kwa sasa tupie macho basi taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale. Tanzania itapata mkopo wa dola milioni 450 kutoka Benki ya Dunia baada ya benki hiyo kuondoa vikwazo vya mikopo kufuatia sera za serikali hiyo. Hiki ni kiasi cha kwanza cha trilioni 1.7 kwa fadhili kutoka benki hiyo iliyoahidiwa mwaka 2018. Chanjo ya kwanza ya malaria inatolewa nchini Kenya kuanzia leo. Zaidi ya watoto 300,000 wanatarajiwa kupokea chanjo hiyo kwa miaka mitatu ijayo. Dola bilioni 4.3 hutumika kupigana na ugonjwa huo kila mwaka duniani kote, na ziada ya dola bilioni 2 kwa mwaka zinahitajika kuondokana na ugonjwa huo ifikapo mwaka 2050.
Serikali ya Nigeria imeidhinisha kuongeza ushuru wa nyongeza kutoka asilimia 5 hadi 7.2 ikiwa ni sehemu ya mipango yake kuongeza mapato ya vyanzo tofauti na mafuta ili kuweza kulipa kima cha chini cha dola 98 kama mshahara kwa wafanyakazi wa umma. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye vita vya kibiashara kati ya Marekani na China pamoja na athari zake. Naam, kampuni kubwa ya China Huawei imeshusha ada zake kwa Marekani ili kupunguza utata wa biashara baina ya nchi hizo mbili. Kampuni hiyo imesema kwamba kwa ada ya kulipwa mara moja iko tayari kutoa leseni ya matumizi ya teknolojia mpya ya 5G kwa makampuni ya Marekani. Sasa Huawei imetajwa kuwa tishio kubwa la kitaifa kwa usalama huo, ikihofiwa kutumiwa na serikali ya China kufanya upelelezi, jambo ambalo Huawei inalikanusha vikali. Serikali ya Marekani mwezi uliopita ilichelewesha marufuku ya biashara ya Huawei na kwa siku 90 na kuruhusu kampuni zake kama Google kufanya biashara na Huawei wakati ikirekebisha vikwazo. Kwa nini sasa bara la Afrika linapaswa kujali kuhusu vita hiyo ama vita hivyo vya kibiashara na haswa vizuizi vyake vya Huawei? Sababu ni kwamba Huawei inahudumu katika nchi 40 za Afrika na imewezesha kujenga teknolojia 4G kwa zaidi ya asilimia 50 Afrika nzima. Sasa kupigwa marufuku kwa Huawei huenda kukalazimisha serikali za Afrika kuchagua upande wa Marekani ama China pamoja na kuzingatia teknolojia yake. Sasa teknolojia ni jambo zuri, lakini pia sio rahisi haswa kwa bara zima la Afrika. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Bia Bora jinsi vifaa vya kielektroniki vinavyoweza kuuzwa kwa bei nafuu barani Afrika.
Suluhisho la kwanza ni kuhakikisha kwamba makampuni ya uzalishaji wa vifaa vya kiteknolojia yanawekeza Afrika. Tuna ardhi ya kutosha ya uwekezaji, rasilimali watu na madini yanayotumika kutengeneza vifaa vya kiteknolojia. Lakini kitu cha pili ni kupunguza kodi katika vifaa vya teknolojia, hasa vile vifaa vya msingi vya teknolojia. Vifaa vya kiteknolojia vinaleta ajira Afrika, lakini pia vimeleta masuluhisho ya matatizo mbalimbali yanayoikabili bara la Afrika.
Kwanza tungeweza kuanzisha kampuni nyingi za teknolojia kutoka Afrika na sio kuagiza vifaa nje. Hii itaweza kurahisisha kupunguza bei kwa Waafrika na kutengeneza soko la ndani.
Bara la Afrika litatakiwa kuhakikisha linawekeza katika uwepo wa viwanda vya vifaa vya kielektroniki kama simu. Lakini zaidi ya yote, bara la Afrika litatakiwa kuhakikisha kuna uwepo wa soko la ndani la vifaa hivi, na si soko la ndani tu, bali pia soko la nje ya Afrika. Lakini zaidi ya yote, bara la Afrika litatakiwa kuhakikisha lina sera na sheria zinazolinda watengenezaji wa vifaa hivi. Hivyo basi itasaidia teknolojia yetu kuwa katika usalama zaidi katika bara hili.
Na awali nimezungumza naye Bless Mgongolo, mtaalamu wa teknolojia kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na kwanza nimetaka kufahamu kuzuiwa kwa Huawei kutaathiri vipi utendaji wake wa kazi Afrika.
Mgogoro huu utaathiri utendaji wa Huawei Afrika kutokana na kwamba nchi nyingi zina influence kubwa kutoka katika taifa la Marekani. Kwa hiyo kama Marekani itasema kwamba even kwamba vifaa vya Huawei visitumike nchini katika nchi ambazo zinatoa misaada au misaada itakayotolewa katika nchi za Afrika wasitumie vifaa vya Huawei, basi na maana shughuli zao kiutendaji nazo zitapungua, kwamba vifaa vingi havitatumiwa na nchi hizo ambazo zina msaada mkubwa kutoka Huawei.
Aha, sasa tunaona kuna mgogoro wa kiteknolojia hapo bila shaka. Unaathiri vipi uvumbuzi wa teknolojia haswa Afrika?
Uvumbuzi ni kwamba watu sasa itabidi waanze kujifunza namna ya kutengeneza mifumo au program tumishi ambazo zitaendeshwa na vifaa vipya vya Huawei. Sababu tunajua kampuni ya Huawei imevumbua mfumo wao mpya wa simu ambao unaitwa Harmony OS, ambao pia una tofauti kidogo na mfumo wa mwanzo ambao walikuwa unatumiwa na Google. Kwa hiyo sasa vijana na wabunifu wa mifumo tumishi ya simu itabidi waanze kujifunza sasa kutengeneza mifumo mpya ambayo itaendana na vifaa vya Huawei hasa simu.
Iwapo zuio hili litakuwa la kudumu, Bless, tutegemee Huawei waje na mbinu gani sasa kuweza kuendelea kushikilia soko lake hususan la Afrika?
Mbinu ambayo wameanza kuitumia sasa hivi Huawei ni kushusha gharama za vifaa vyao vingi hasa vya mawasiliano ya minara ya simu, ambapo wao wameweza kushusha na kuvifanya viwe affordable zaidi hasa kwa nchi za Afrika.
Lakini pia ukiachana na kushusha gharama za vifaa hivyo, pia wameanza kutoa kozi mbalimbali ya namna ambavyo vijana watabuni mifumo yao hiyo mipya. Lakini ukiachana na jitihada hizo ambazo wamezifanya, sasa hivi Huawei pia wameanza kutafuta masoko ya ambayo yalikuwa yanashikiliwa na mitandao mikubwa ya simu kutoka nchi hasa za Europe. Ukiangalia makampuni kama Vodacom, makampuni kama Tigo wameanza kutumia vifaa vingi sana kutoka kwa Huawei. Kwa hiyo mbinu ambayo wamekuja nayo sasa hivi ni kushusha vifaa, na hatuwezi kujua mbinu yao hapo mbeleni, lakini hasa kwa sasa wamefocus huko kwenye kushusha vifaa na kuvifanya viwe accessible kwa Afrika kwa ujumla.
Karan Bhatia ambaye ni afisa mkuu wa sera za umma katika kampuni ya Google alikuwa na haya ya kusema kufuatia swala hilo.
It is challenging, I will say. I mean, I think, first of all, it introduces an element
Ni changamoto kwa kweli. Nadhani kwanza inaleta hali ya sintofahamu, jambo ambalo si zuri katika biashara yoyote ile, hasa ile ya teknolojia ambayo inategemea sana biashara huru. Kwa hiyo haitasaidia kama kampuni kusema kwamba hatujawahi kupata changamoto yoyote ile katika siku za nyuma, na tumejiandaa kukabiliana nazo siku za usoni. Tuna matumaini kuwa masuala haya yatatatuliwa na tuendelee na biashara kama kawaida.
in the past. I think we're prepared to do so going forward.
Ili kupita basi, jarida la News 24 linaripoti kwamba waandamanaji walikusanyika nje ya soko la hisa la Johannesburg Ijumaa kudai kwamba kampuni zilizosajiliwa kwenye soko lake zifanye zaidi kupigana na dhuluma dhidi ya wanawake. Chini ya hashtag ya Sandton Shutdown, waandamanaji hao wamesema wanataka kampuni hizo zitozwe 2% ya mapato yao na fedha hizo zitumike kupigana na dhuluma za kijinsia. Kampuni ya tumbaku ya BAT imesema itawasimamisha kazi waajiriwa 2300 ifikapo Januari 2020. Ripoti ya BBC inasema kwamba hatua hiyo itaathiri zaidi ya 20% ya wasimamizi wake wa nafasi kuu za kazi kwenye kampuni hiyo. BAT ina wafanyakazi 55,000 ulimwenguni kote. Na iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma zote, tembelea mtandao wetu wa BBC YouTube, andika BBC Swahili Mitikasi Leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni David Nkya, nikutakie mwisho wa juma jema kabisa.